Mtata ambaye yupo nyuma ya Vladimir Putin, mbabe wa kivita Ulaya Mashariki Ramzan Kadyrov, yaani Chawa Promax. Sehemu ya kwanza. Huyu mwamba ana watoto 12 mpaka sasa na ni mtata na aliwahi kuwa kiboko ya Vladimir Putin miaka ya 1996 na 2000. Aliwatoa sana jasho Warusi katika vita vya Chechnya na Urusi. Vladimir Putin anamkubali na kumuelewa vyema. Huyu ndio mwamba ambaye anamuona Vladimir Putin kama baba yake mzazi, na aliwahi kusema ya kwamba nipo kwa ajili ya kulinda usalama wa Urusi na watu wake. Watu wa Magharibi wanamtuhumu kwa mambo mengi sana, wanamuona kama gaidi, mtu fulani ambaye hafai hata kupewa dakika 2 za kujitetea zaidi ya kumnyonga, maana ameua na kuchinja watu wengi sana ndani ya Chechnya na nje ya Chechnya. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022, kipindi Urusi imeingia Kiev, alisema ya kwamba alikuwa karibu na viunga vya Kiev tayari kumuondoa Myahudi wa michongo Zelensky, lakini taarifa hizi hazikukamilika. Hata serikali ya Moscow ilipoulizwa kama kuna ukweli wowote ya kwamba mtaalam Ramzan alikuwepo Kiev, walidai hawana uhakika, lakini nani ajuae? Maana huyu mwamba popote alipo Vladimir Putin na yeye yupo, yaani yeye na Putin utafikiri ni watoto wa mimba moja. Huyu ndio Ramadan Ramzan Kadyrov ambaye anaonekana kuwa mtu wa karibu sana na Vladimir Putin. Mwaka 2008 kwenye vita vya Georgia na Urusi alipeleka vikosi vyake maalum kwenda kumsaidia Vladimir Putin. Japo mwanzo watu hawa walikuwa maadui wakubwa kwenye vita vya Georgia ambavyo watu zaidi ya 80,000 walilamba mchanga. Basi Urusi hakuwa peke yake, bali nyuma yake alikuwepo mla mizoga na msafisha pori Ramzan Kadyrov, mmoja kati ya wabishi wachache waliobakia hapa duniani ukinitoa mimi. Ramzan Kadyrov ana vikosi hatari sana katika masuala ya vita, na itakumbukwa vikosi vya Chechnya vilienda kumuunga mkono Vladimir Putin kipindi anachukua Crimea mwaka 2014, lakini mwaka 2015 mtata Ramadan Ramzan Kadyrov hakuacha kumuunga mkono Vladimir Putin katika kampeni zake huko nchini Syria na kuondoka na ushindi mkubwa baada ya kuweza kufanikiwa kumlinda rais wa Syria Bashar al-Assad kubaki simba wa jangwani, kubaki madarakani na kujinasua katika mikono ya Magharibi ambao walianzisha kampeni yao ya michongo ya He Must Go. Wajinga wakubwa wale, yani wao ndio wanapanga nani aishi na nani afe, yani wamejipa uungu wa hii dunia. Kama hiyo haitoshi, mtaalam Ramzan Kadyrov, mungu wa Chechnya, nchi ambayo kaongoza yeye pamoja na baba yake mzazi, haachi kutushangaza, maana ndani ya Ukraine wapo wanajeshi wa Chechnya wanasimama kama walinda amani katika baadhi ya maeneo na wanasimama kama wamalizie mizoga na kuweka mambo sawa katika maeneo ambayo vikosi vya Urusi na Donbas. Ifahamike ya kwamba vikosi vya Chechnya vipo na kuna wakati fulani wanasimama kama watu wa misaada ya kibinadamu, japo wakati mwingine Ramzan anaishi kifalme asiyefuata na kuheshimu haki za binadamu ndani ya Chechnya. Maelfu ya wapinzani wameuawa na kunyongwa na wengine wasijulikane walipo. Ni kiongozi ambaye hana urafiki na upinzani kabisa, anafuata ule mfumo wa there must be no speech after my speech, kwa maana kwamba neno la mfalme ni sheria, halipaswi kupingwa na mtu mwingine yoyote. Kutokana na mambo yote hayo, amekuwa akikosolewa na mashirika makubwa ya haki za binadamu. Kama hiyo haitoshi, tuende tukamfahamu Ramzan kwa tabia yake na matendo yake. Ramzan hakuja duniani kama kumbikumbi, hapana, bali alizaliwa kama mimi na wewe mnamo Oktoba 5 mwaka 1976. Mwaka huo tulimpoteza Kwame Nkrumah. Ramzan Kadyrov alizaliwa katika kijiji cha Chechen cha Sintare, wilaya ya Kuchalovsky. Majina ya watu hayo jamani.
Kwenye kuyatamka tutasameheana kidogo, na mpaka tumalize huu mwaka tutakuwa tumejua kuongea lugha ya Warusi hakika. Kuna msemo wa Waswahili ya kwamba mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Nadhani tunaelewana vyema hapo wa kulungwa bangu. Ramzan chawa wa Vladimir Putin tangu mwaka 1996 amekuwa msaidizi na mlinzi wa kibinafsi wa baba yake Mufti Ahmad Kadyrov, ambaye mzee Mufti ameacha historia ngumu na machungu ndani ya Chechnya. Lakini mpiganaji wa kweli huwa mwisho wake ni kifo, alisema Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwana ukuu wa Mwafrika na ukombozi wa mtu mweusi. Na pale haki inapokosekana, basi giza hutanda. Mnamo 2003, baada ya kuchaguliwa kwa baba yake Ahmad Kadyrov kama rais wa Chechnya, alikuwa mkuu wa huduma ya usalama ya rais. Mnamo 2004 alihitimu kutoka taasisi ya biashara na sheria ya Makhachkala. Baada ya kifo cha Ahmad Kadyrov Mei 9, 2004, ambaye alikufa kwa kuuliwa na watu na sio kwa mapenzi ya Mungu. Kutokana na hali hiyo, wakazi wengi wa Chechnya walimpa Ramzan kuteua mgombea wake wa urais. Lakini kwa mujibu wa katiba ya jamhuri, nafasi hii inaweza kuchukuliwa na raia wa shirikisho la Urusi ambaye amefikia umri wa miaka 30 ama na zaidi. Kwa hivyo Ramzan Kadyrov hakushiriki katika uchaguzi. Safari ya maisha ya mwanadamu inaweza kuwa ndefu au ikawa fupi pia. Katika mataifa ambayo yamekuwa na utulivu, kujiingiza kwenye siasa ni sawa na kujipalia kifo. Hivyo basi, mnamo Novemba 18 mwaka 2005 aliteuliwa rasmi kuwa kaimu mkuu wa serikali ya Chechnya. Baadaye akawa waziri mkuu wa jamhuri kamili, lakini muda wote anapewa uungwaji mkono na serikali kuu ya Moscow. Katika mambo yote hayo, ifahamike ya kwamba mastermind alikuwa ni Vladimir Putin. Hivyo hivyo basi, mnamo Februari 15, 2007, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini amri ya kukubali kujiuzuru kwa Alkhanov kutoka wadhifa wa rais wa Jamhuri ya Chechen kwa ombi lake mwenyewe. Waziri Mkuu Ramzan Kadyrov akateuliwa kuwa rais wa muda wa Chechnya kwa kipindi hicho hadi mtu aliyepewa mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Chechnya atakapochukua madaraka. Maana yake ni kwamba Ramzan alikuwepo anatembelea nyota na kusubiri nazi kuanguka kutoka kwenye parachichi, na alipewa nafasi ya kukaimu urais, lakini kwa muda tu. Historia haikuacha kumbeba mtaalam Ramzan Kadyrov kama mtende jangwani. Waswahili wanasema mchumia jangwani hulia kivulini. Hivyo mnamo Machi 2, 2007 bunge la Chechnya lilimpa Ramzan Kadyrov madaraka ya rais wa jamhuri, yaani mkuu wa nchi, kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya tangu alipokuwa akipigana vita vya mwaka 1999 mpaka 2000 akiwa upande wa Urusi. Basi Waswahili wanasema ya kwamba mfanya mazuri hupongezwa. Kadyrov alipewa tuzo ya juu zaidi za shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Chechnya, nyota ya dhahabu ya shujaa wa Urusi na medali. Kwao ni heshima. Ndio maana unamuona Ramzan anapambana katika viunga vya Ukraine. Ndiyo, uliyemwona Ramzan Kadyrov alipambana mwaka 2008 dhidi ya Georgia akiwa upande wa Urusi. Ndio maana unamwona Ramzan Kadyrov alikuwa yuko Syria kuwasaka vibaraka wa Marekani. Ni kwa sababu Ramzan Kadyrov anamchukulia Putin kama mtu wa kuogopwa na kuheshimika. Kifupi, Ramzan Kadyrov ni kibaraka mtiifu wa Vladimir Putin. Panapo mafanikio basi hapakosi changamoto, na kwa kuwa Ramzan alikuwa ameua watu wengi tangu akiwa katika vita vya kupigania uhuru wa Chechnya, yeye na baba yake mwaka 1994 na 1996 aliua watu wengi mno, hivyo alikuwa amejitengenezea maadui wengi mno. Kama itakuwa haitoshi, mnamo Mei 12 mwaka 2000 Ramzan Kadyrov alinusurika jaribio la kwanza la mauaji kwenye barabara kuu ya shirikisho ya Caucasus nje kidogo ya mashariki ya mji wa Grozny. Kifaa cha kulipuka kililipuka karibu na jipu ya Ramzan Kadyrov. Alipokea mshtuko mdogo wa kawaida, lakini alikuwa salama. Akhmat Kadyrov alimshutumu Aslan Maskhadov, kwa kupanga jaribio la mauaji hayo. Vita vya muda mrefu vya Chechnya kutaka kujikomboa kutoka katika mikono ya Urusi baada ya Umoja wa Kisovieti kusambaratika, kulitokea vita ambavyo vilifahamika kama vita vya ukombozi, vita ambavyo vilisababisha silaha nyingi kuanguka katika mikono ya watu ambao sio salama, pamoja na wale ambao hawakufurahishwa. Chechnya kwa sehemu ya Urusi. Kama ndiyo hivyo basi, mnamo Januari 16, 2001 magaidi walitega bomu kwenye bomba chini ya barabara kuu ya shirikisho la Kavkaz kwenye njia ya Ramzan karibu na Gudermes. Kadyrov mdogo na wasaidizi wake walitoroka na michubuko kadhaa mwilini. Ramzan Kadyrov ni bedui, lakini kwa kwake bedui ni kwa sababu amekuta nchi iko vitani. Mnamo Septemba 30 mwaka 2002, watu wasiojulikana walifyatulia risasi gari la Ramzan katika kijiji cha Novogrozensky katika mkoa wa Gudermes wa Chechnya. Mmoja wa wasaidizi hao walijeruhiwa. Mnamo Julai 27 mwaka 2003 katika kijiji cha Tsosanyot wilaya ya Kurchaloy, mlipuaji wa kujitoa muhanga alizuiwa kumlipua Ramzan na walinzi wake. Mlipuaji huyo na mkazi wa eneo hilo walikufa. Hiyo ndiyo Chechnya ambayo ipo chini ya Vladimir Putin kwa sasa. Wakati wa mapumziko, Ramzan anapenda kusikiliza muziki. Mwimbaji anayependa zaidi ni Glucose. Anapenda magari, anapenda kuendesha gari binafsi, anajishughulisha na ndondi. Amekuwa akifanya operesheni nyingi za kuwasaka mashoga na kuua, na amekuwa akiyasakama makundi yote ya kigaidi, na amekuwa akiua wapinzani, maana anaona kama ndio wanahatarisha maisha yake. Na amekuwa akiua mpaka waandishi wa habari, anawaona kama wametumwa kulingana na mazingira ambayo amekulia. Anaishi katika mfumo wa trust nobody but suspect anybody. Baada ya kuingia madarakani mwaka 2007 hakuwa tena mtu wa kawaida. Ndio maana Waswahili wanasema kitu ambacho mara nyingi hubadilisha tabia ya mtu ni madaraka na pesa. Alikuwa rais wa Chechnya, ndio ikawa kama tiketi ya kuwalambisha wapinzani wake udongo. Wapinzani wake wote walikimbia nchi na kwenda kutafuta political asylum, na walipokimbia, mtaalam Ramzan Kadyrov alituma makachero kwenda kuwaua wapinzani wake huko huko ugenini, mbinu ambazo anazitumia sana Vladimir Putin kuwaziba midomo wapinzani wake kwa kuwamwagia sumu. Alifanya hivyo kwa kumuua Sulim ambaye alikuwa ni kamanda wake, na pia alimuua mtaalam mlinzi wake aliyefahamika kama Omar. Na kama haitoshi, mwaka 2017 serikali ya Marekani ilimwekea vikwazo vya kiuchumi mtaalam Ramzan Kadyrov kwa kusigina haki za binadamu. Kama haitoshi, mwaka 2015 anahusishwa na mauaji ya mpinzani wa Vladimir Putin aliyefahamika kama Boris Nemtsov. Na kulingana na taarifa za Umoja wa Ulaya ni kwamba Ramzan Kadyrov ameendelea kuwa mtiifu kwa Vladimir Putin miaka mingi sana. Ndiyo maana hata kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine kuna vikosi vya Chechnya kama 12,000 ambavyo vimechomekwa ndani ya Ukraine, japo hakuna anayejua ni wangapi wapo Ukraine. Lakini Ramzan Kadyrov alitangaza kupeleka vikosi 12,000 kwa walinda amani ndani ya majimbo ambayo Urusi ameyakamata mpaka sasa. Itaendelea sehemu ya pili, imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.
Бусул вежарша. Тедвелахш ду шхиз. Дал мула. Ледер гойтер дас, далатто бойл масери.
Первый раз в 94-м орался за родину, опять же за Россию, Украину ушел.
Тадиезаг задание дадил нагдон чек дохудошу дал моладо. Ахуй бох бона ваштер.
Хочу отдать долг родине, освободить людей от нацизма, чтобы на их земле были такие же люди единые, как в нашей стране.
Помочь им избавиться от этих националистов, террористов, как их еще по-другому назвать.
Наши деды воевали против фашизма, а здесь, можно сказать, такая же ситуация. Надо поехать и все это закончить уже.